Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, aliyekuwa winga machachari wa klabu ya Dar es Salaam Young African ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa katika timu hiyo, Edibily Jonas Lunyamila amesema kuwa kumpata mbadala wa mchezaji Fiston Mayele aliyetimka klabuni hapo hivi sasa ni ngumu kwa sababu hakuwa na mpinzani katika kikosi alichokuwa akikitumikia. Lunyamila amesema kwake anaona mshambuliaji huyo hana anachodaiwa kwa sababu wamefanya kazi kubwa, lakini kumpata atakayefanya makubwa zaidi au kufikia alivyofanya yeye ni fumbo. Lunyamila anasema Yanga haitobomoka kumkosa mtu kama Mayele. Ina viungo wengi na kuondoka kwake ni jambo sahihi na itawapa nafasi waliopo kuonyesha kile walichonacho. Mashabiki wasiwe na hofu, mpira ndivyo ulivyo, wasishangae Musonda anakwenda kuwa hatari zaidi ya Mayele au hata mwingine yeyote. Kwa hiyo wasihofu, kikosi kitaendelea kufanya vizuri kwani wapo walio bora pia. Naye mshambuliaji wa zamani wa Simba Abdalla King Kibadeni amesema kuwa mpira ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, na anayekuja ana kazi ya kujitambua kama ilivyokuwa kwa Mayele ili aweze kufanya makubwa. Kibadeni amesema mshambuliaji huyo alijua kwamba amekuja kufanya nini na wakati alioupata ameutumia vizuri, ndiyo maana hatutaki kuwa na wachezaji bora tu bali wanaojielewa. Kibadeni anasema kuwa Mayele alifanikiwa kutokana na kujielewa kwake na si kingine. Hivyo mrithi wake akiweza kujitambua kuwa anatakiwa kufanya nini, basi Yanga itakuwa imepata mafanikio. Mrithi wa Mayele ana kazi ya kufanya. Kilichompeleka Yanga ni kufunga. Mambo ya kufunga na kuwa mchezaji bora hayatokei kwa asiyejitambua. Hakuna jambo kubwa zaidi ya hilo, anasema King Kibadeni. Naye Dua Saidi ambaye pia alikuwa winga wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anasema mrithi wa Mayele anatakiwa kuwa ni yule atakayefanya makubwa zaidi yake, kwani atakuwa akiangaliwa zaidi ili kuona ni nini kinakwenda kufanyika. Dua alisema kuwa hata Mayele alikuwa mgeni na kulikuwa na wenzake bora, bali alijiamini na kufanya makubwa, ndiyo maana alipata mafanikio. Hivyo hofu ni kitu pekee kitakachomkwamisha ajaye. Yanga, anasema Dua, ni timu yenye mashabiki wengi, wanahitaji mchezaji bora, hivyo ubora ndiyo unahitajika zaidi kwa huyo mrithi.